Sike alifanikiwa kukata kamba, akawaokoa wenzake, kisha akawabananisha wale wazungu wawili, akawaamuru waiendeshe meli kurudi Afrika, ila lugha zikawa hazielewani, maana Sike anaongea Kimendi, alafu Jose na Pedro wao wanaongea Kihispaniola. Wajomba walisumbuana balaa, huku Sike akinguruma kama simba. Ilibidi Pedro na Jose waiendeshe meli kibubububu bila Sike kujua ya kwamba huko wanapopelekwa ni Afrika au ni Ulaya. Safari ilizidi kushika kasi, ila kwa bahati mbaya maji na chakula vikawaishia. Ikabidi Sike na wenzake washuke waende kutafuta kisiwa cha karibu ili angalau wachote maji safi ya kunywa. Walifanikiwa kupata kisiwa, wakachota maji, ila wakati wakiwa wanarudi kuelekea kwenye meli yao, ghafla walishangaa kuiona meli nyingine ya watekaji ikiwafuata tena kwa spidi kali sana. Sike aliamua kuzama baharini, akaanza kuogelea kwa kupiga mbizi, ila nguvu zilikuja kumuishia. Hatimaye akakamatwa na kutiwa kamba kama mwanzoni. Mara baada ya kukamatwa, Sike na wenzake walipelekwa na kuhifadhiwa kwenye sero za watumwa. Jose na Pedro wakatoa taarifa kwenye serikali ya Hispania kwamba watumwa wao waliowanunua kwenye mnada halali wamechukuliwa kinguvu na serikali ya Marekani. Queen of Spain alilani vibaya mno. Ikabidi balozi wa Spain Bwana Signora aende kushtaki jambo hilo kwa rais wa Marekani. Rais wa Marekani naye akadai kwamba watumwa hao ni mali yake, maana wameokotwa baharini wakiwa na zagaa bila ya kuwa na mmiliki. Huku upande mwingine kwenye kitengo cha Anti-Slavery Society, wakili Theodori alipata habari hizo. Mshikaji akafurahi sana, maana huwa anapenda kufuatilia kesi za aina hiyo. Aliapa kuwasaidia watumwa hao wote 44, tena kwa gharama yoyote ile, ili mradi tu wapate uhuru wao na warudishwe makwao. Basi bwana Mr. Tapia alimjuza wakili Theodori kwamba shauri la watumwa hao 44 linatarajiwa kuzungumzwa mahakamani kwa siku ya kesho. Wakili Theodori alijiandaa kimkakati sana, akaivaa vizuri kesi hiyo isiyomhusu, ili mradi tu awaokoe watu weusi. Kesho yake Sike na wenzake 44 walifikishwa rasmi mahakamani, wakasomewa mashtaka mengi sana, kubwa kuliko yote likiwa ni lile la kuwaua wazungu wa meli ile ya Amistad. Jaji wa kesi hiyo alionekana kutowaunga mkono watumwa hawa hata kidogo. Kesi ilizidi kunguruma, kila upande ukawa unang'ang'ania kwamba watumwa hao ni mali yake. Ghafla wakili Theodori aliinuka juu, wazungu wote wakashangaa sana, maana hawakuamini kwamba mtu mweupe angeweza kusimama kwa niaba ya kuwatetea watu weusi, watu wasiofahamika hata kwao. Ilibidi jaji asitishe kesi hiyo, akaomba kila upande uende kuleta ushahidi wa kutosha, ndipo kesi hiyo isikilizwe kwa mara nyingine tena. Basi mara baada ya wiki 2 mbele kupita, watumwa wale walifikishwa upya mahakamani. Kesi ikasikilizwa upya. Wakili Theodori akasimama imara na kuanza kuonyesha kwamba watumwa hao si mali ya serikali ya Hispaniola wala si mali ya serikali ya Marekani, bali hao ni watu kutoka mbali, wanayo haki ya kuwa huru kama watu wengine pia. Wakili Theodori aliwaongelesha watumwa hao Kihispaniola, ila hawakuelewa. Akawaongelesha tena Kiingereza, nacho hawakukielewa. Wakili Theodori akasema kwamba hiyo ni zaidi ya ugaidi, maana kumnyanyasa mtu na kumgeuza kuwa mtumwa si jambo linalokubalika kisheria. Jaji wa mahakama hiyo alibaki tu akiwa anakuna kichwa. Kesi ikapigwa upya tarehe ili wazungu waende wakautafute ushahidi mwingine wa kina. Ila wakili Theodori yeye aliamua kupita mtaani usiku na mchana ili kutafuta mtu mwenye uwezo wa kuielewa lugha ya Kimendi ili akasaidia kutafsiri na kurahisisha ugumu wa kesi hiyo. Kwa bahati nzuri, wakili Theodori alifanikiwa kumpata mwamba mmoja mwenye uwezo mzuri wa kuiongea lugha ya Kimendi na lugha ya Kiingereza kwa ufasaha sana. Mambo yakawa bambam. Waliingojea siku ya kesi ifike ili waende mahakamani wakahitimishe. Baada ya siku 5 mbele, ile kesi ikawekwa tena mezani. Akaweka wazi ishu nzima jinsi ilivyokuwa, kuanzia walivyotekwa kule Afrika na kuteswa baharini kwa njaa kali, huku wengine wakibakwa bila ya huruma na wengine wakiuawa kama wadudu. Sike alieleza pia jinsi walivyojaribu kujiokoa kwa kuwaua wazungu wale waliokuwamo kwenye meli ya Amistad. Maelezo yake yaliishangaza mahakama, watu wote wakabaki kimya, huku huzuni na roho za ubinadamu vikiwasuta. Maana Sike alieleza kwa lugha ya Kimendi, huku Christopher akifasiri vyema kwa lugha ya Kiingereza. Jaji wa kesi hiyo aliona haina haja tena, maana dhambi hiyo imeshafika mwisho. Alichoamua kukifanya ni kuigonga nyundo yake ya kisheria juu ya meza na kumaliza mzozo huo rasmi. Wakili Theodori akashangilia mno, maana hiyo kwake ilikuwa ni ishara kubwa, ishara ya ushindi. Sike na wenzake wakaachiwa huru, wakaambiwa wachague wenyewe, ima wabaki Marekani ama warudishwe Afrika, ila wao waliomba warudishwe kwenye ardhi ya Afrika ili wakakutane na ndugu zao.
Ndipo wakapewa usafiri wa bure kabisa na kurudishwa mpaka Sierra Leone. Ngome kongwe ya Limbokwe Fortress ikaangushwa, na hii ikaashiria mwisho mzuri wa biashara hii ya utumwa ndani ya nchi ya Afrika ya Magharibi.